Katika kijiji cha mkoani kilichotawaliwa na migomba mirefu na harufu ya udongo wenye rutuba, aliishi mama mmoja aliyeitwa Mama Aisha. Alikuwa mwanamke mrembo kwa sura, lakini moyoni mwake kulifichwa giza zito la upendeleo na ubaguzi. Mama Aisha alikuwa na watoto wawili, Baraka, damu yake mwenyewe, na Juma, mtoto wa kambo, matunda ya ndoa ya kwanza ya mumewe, Mzee Ramadhani. Tangu Juma alipowasili nyumbani hapo akiwa mtoto mchanga baada ya mama yake mzazi kufariki dunia ghafla, Mama Aisha hakumpa nafasi moyoni mwake. Alimuona kama mzigo, kivuli kilichotishia furaha ya familia yake, hasa ya Baraka, mwanawe pekee aliyempenda kupita kiasi. Baraka alilelewa kama mfalme mdogo. Kila kitu alichohitaji na hata asichokihitaji kiliwekwa miguuni pake. Chakula bora, nguo mpya, vinyago vya kuvutia, vyote vilikuwa kwa ajili yake. Mama Aisha alikuwa akimshikilia mkono kila mara, akimwita kwa maneno matamu kama mwanangu kipenzi, nyota yangu na pumzi yangu. Kila kilio cha Baraka kilikuwa amri na kila tabasamu lake lilikuwa thawabu. Majirani walishuhudia jinsi Mama Aisha alivyomtunza Baraka, wakisifu upendo wake wa mzazi bila kujua kina cha chuki kilichofichwa dhidi ya Juma. Juma kwa upande wake aliishi maisha tofauti kabisa. Alikuwa akiamka kabla ya jua kuchomoza, akifanya kazi za nyumbani kuanzia kufagia uwanja, kuteka maji mtoni hadi kulisha mifugo. Alikula mabaki ya chakula na mara nyingi alilala njaa. Nguo zake zilikuwa chakavu na zimechanika na viatu vilikuwa anasa asiyoweza kuipata. Alipokuwa akifanya kazi, Mama Aisha alikuwa akimwangalia kwa macho makali, akitoa amri kali na maneno ya kashfa. "Juma, wewe ni mzembe, hufai chochote. Kama si mume wangu, nisingekuvumilia hata siku moja." Maneno haya yalimchoma Juma moyoni, lakini hakuwa na mahali pa kwenda. Mzee Ramadhani, ingawa alimpenda Juma, alikuwa mwanamume mpole na mwenye hofu ya mkewe. Alijaribu mara chache kumtetea Juma, lakini matusi na malumbano ya Mama Aisha yalimzidi nguvu, na hatimaye alikata tamaa, akimwacha Juma akiteseka kimya kimya. Shuleni tofauti iliendelea kuonekana. Baraka alipelekwa shule binafsi, alikuwa akipewa vitabu na daftari mpya kila mwaka, na Mama Aisha alihakikisha anapata walimu bora wa ziada. Juma, kinyume chake, alipelekwa shule ya kijiji na mara nyingi alikosa masomo kwa sababu ya majukumu ya nyumbani. Vitabu vyake vilikuwa vikuukuu, vilivyorithiwa kutoka kwa ndugu wengine wa kijiji. Pamoja na hayo, Juma alikuwa mtoto mwenye akili na bidii. Alisoma kwa bidii nyakati chache alizopata fursa, akichora herufi kwenye mchanga na kujifunza kwa siri chini ya mwangaza wa mbalamwezi. Kila usiku alilala na ndoto za maisha bora, akitumaini siku moja atatoka katika ukandamizi huu na kumwonyesha Mama Aisha kwamba yeye si mzigo. Lakini kwa sasa moyo wake ulijaa huzuni na upweke, ukiumizwa na upendeleo usio na mikoma na chuki isiyo na sababu. Baraka akishuhudia unyanyasaji huu, alijifunza kumdharau Juma pia. Alimwita majina mabaya, akamnyanyasa na kumwona kama mtumwa wake binafsi, akichochewa na mfano mbaya wa mama yake. Nyumbani kulikuwa gereza la huzuni kwa Juma, na kila siku ilikuwa jaribio la kuvumilia maumivu ya kimwili na kiakili. Licha ya mateso na unyanyasaji wa Mama Aisha, Juma hakukata tamaa. Moyoni mwake kulikuwa na cheke ndogo iliyompa nguvu ya kuendelea mbele. Aliamini kwamba Mungu asingemwacha peke yake na kwamba ipo siku mambo yatabadilika. Alitumia kila fursa aliyopata kujifunza. Alipokuwa akichunga mifugo, alikuwa akibeba kitabu chake kikuukuu na kusoma chini ya mti mkubwa. Alipokuwa akiteka maji, alikuwa akisikiliza mazungumzo ya watu wazima, akichukua hekima na maarifa kutoka kwao.
Juma alikuwa mtoto mwenye akili kali na uwezo mkubwa wa kujifunza. Sifa hizo ambazo Mama Aisha hakuziona au alizipuuza kimakusudi. Alipokutana na watoto wengine wa rika lake, Juma alijaribu kujifunza kutoka kwao. Aliuliza maswali kuhusu masomo yao, akishiriki nao maarifa machache aliyokuwa nayo. Wengine walimhurumia na baadhi walimsaidia kwa kumpa vitabu na daftari walivyokuwa wamemaliza kuvitumia. Juma alivitunza kama hazina, akivificha chini ya kitanda chake ili Mama Aisha hasivione. Rafiki yake wa karibu alikuwa Babu Kidege, mzee mmoja mpole na mwenye hekima aliyekuwa akiishi peke yake karibu na shamba letu. Babu Kidege alikuwa amemwona Juma akiteseka tangu akiwa mtoto, na moyo wake ulimwonea huruma. Mara kwa mara alimwita Juma na kumpa chakula, akimfunza hadithi za zamani na kumtia moyo. "Juma, mwanangu," Babu Kidege alimwambia moja, "usikate tamaa. Giza lote lina mwisho wake. Wewe una akili na bidii yako itakulipa. Endelea kujifunza na Mungu atakufungulia njia." Maneno haya yalimpa Juma faraja kubwa, yakimjengea imani katika uwezo wake. Wakati Juma alikuwa akijitahidi kusoma na kujielimisha, maisha ya Baraka yalichukua mkondo mwingine. Kutokana na kulelewa katika mazingira ya kupendelewa kupita kiasi bila kuwajibika, Baraka alikuwa mtoto mzembe na asiye na nidhamu. Mama Aisha alikuwa akimkinga kutoka kila kitu, na Baraka hakujifunza thamani ya kufanya kazi kwa bidii. Alitumia muda mwingi akicheza na marafiki zake, wakivuta sigara na kutumia lugha chafu. Mama Aisha alijaribu kumkinga hata na matokeo ya tabia yake mbaya. Alipokuwa akifanya makosa shuleni, Mama Aisha alikuwa akimtetea, akilaumu walimu na wanafunzi wenzake. Hii ilimfanya Baraka ajione kama mtu asiyeweza kufanya makosa na tabia yake mbaya iliendelea kukua. Mzee Ramadhani alijaribu kumwonya Mama Aisha kuhusu Baraka, akisema, "Aisha, tunamharibu Baraka, anahitaji kujifunza kuwajibika." Lakini Mama Aisha alipuuza maneno yake, akisisitiza kwamba mzee huyo alikuwa akimwonea wivu Baraka na kwamba hakukuwa akimtumia mwanawe. Wakati Baraka alikuwa akivuta sigara na kuanza kujihusisha na marafiki wabaya, Juma alikuwa akijipanga kimya kimya. Alikuwa akikusanya mabaki ya sabuni na kuuza kwa majirani, akikusanya pesa kidogo kidogo. Lengo lake lilikuwa kutoroka kutoka nyumbani hapo na kutafuta maisha bora. Alijua kwamba njia ya pekee ni kupitia elimu na alikuwa tayari kufanya kila kitu ili kufikia lengo hilo. Kila senti aliyokusanya, kila neno alilojifunza vilikuwa hatua moja karibu na uhuru wake. Matumaini yake yalikuwa kama mwanga dogo gizani uliokuwa ukimuongoza kuelekea maisha bora, mbali na unyanyasaji wa Mama Aisha na tabia mbaya za Baraka. Siku moja Juma alipokuwa akichunga mifugo porini, alikutana na basi lililoelekea mjini. Akili yake ilianza kufanya kazi haraka. Alikuwa na kiasi kidogo cha pesa alichokikusanya kwa bidii, na alijua kwamba hii ndio fursa yake pekee ya kutoroka. Moyo wake ulijaa hofu na msisimko kwa wakati mmoja. Je, ataweza kuishi mjini peke yake? Je, Mama Aisha hatamtafuta? Maswali mengi yalimjia kichwani, lakini hamu ya uhuru na maisha bora ilizidi hofu zake zote. Alikumbuka maneno ya Babu Kidege, giza lote lina mwisho wake, na akafanya uamuzi wa ghafla. Akajikatia shauri kuenda. Akamwaga mifugo na kukimbia kuelekea kijijini. Bila kumwambia mtu yoyote, Juma akanyakua nguo zake chache zilizochakavu, akazifunga kwenye kitambaa cha zamani na kuelekea kituo cha basi. Alipanda basi, akilipa nauli yake kwa hidi. Basi lilipoanza kuondoka, alishuhudia kijiji chake kikipotea nyuma yake, na machozi yalimlenga. Hakuwa akilia kwa huzuni, bali kwa matumaini. Alijua kwamba alikuwa akianza sura mpya ya maisha yake na kwamba Mungu angekuwa naye. Safari ya Juma kuelekea mjini ilikuwa ndefu na yenye changamoto.
Alifika mjini akiwa hana mahali palala wala mtu yoyote wa kumtegemea. Alilala barabarani kwa siku kadhaa, akila mabaki ya chakula alipopata kwenye pipa za taka. Lakini Juma hakuwa mtu wa kukata tamaa. Alianza kutafuta kazi, hata kazi za vibarua zisizo na malipo mazuri. Alibeba mizigo sokoni, akiosha magari na kufanya kazi yoyote aliyoipata. Pesa kidogo alizopata alizitumia kwa busara, akihakikisha anapata chakula na mahali palala. Alipata kazi ya ulinzi wa usiku katika soko la bidhaa, na hapo ndipo maisha yake yalipoanza kubadilika. Mwenye soko, mzee mmoja anayeitwa Mzee Ayubu, aligundua bidii na uaminifu wa Juma. Mzee Ayubu alikuwa mstaafu wa jeshi na alikuwa akitafuta mtu wa kumsaidia katika biashara yake.
Alimchukua Juma chini ya ulinzi wake, akimfundisha mbinu za biashara na kumshauri. "Juma," Mzee Ayubu alimwambia, "wewe una akili na una moyo safi, usiache ndoto zako zikupotee." Mzee Ayubu alimsaidia Juma kupata chumba kidogo cha kupanga na kumlipia ada ya shule ya jioni. Juma alishika nafasi hiyo kwa mikono miwili. Alisoma kwa bidii usiku na mchana alifanya kazi sokoni. Alikuwa mwanafunzi bora, akifyonza maarifa kama sifongo. Alipitisha mitihani yake kwa alama za juu na alimaliza shule ya sekondari kwa heshima. Wakati Juma alikuwa akijijengea maisha yake kwa bidii na maarifa, nyumbani kwao mambo yalikuwa yakizorota. Baraka alikuwa ameacha shule, akijihusisha na makundi mabaya ya vijana. Alianza kuvuta bangi na kutumia dawa za kulevya na akaishia kuwa tegemezi kwa Mama Aisha. Mama Aisha alijaribu kumkinga, akimlinda na matatizo, lakini tabia ya Baraka ilikuwa imeshika mizizi. Alikuwa akimuibia pesa mama yake, akimtukana na kumfanya alie kila siku. Mzee Ramadhani alikuwa amechoka na afya yake ilianza kudhoofika kutokana na msongo wa mawazo. Familia ilikuwa imeingia katika dimbwi la huzuni na matatizo, tofauti kabisa na ndoto za maisha bora walizokuwa nazo hapo awali. Miaka kadhaa ilipita na Juma alikuwa amebadilika kabisa. Kutoka kuwa mtoto wa kambo aliyenyanyaswa na kuishi katika umasikini, sasa alikuwa mwanaume mwenye mafanikio makubwa. Baada ya kumaliza shule ya sekondari, Mzee Ayubu alimpa Juma mtaji mdogo wa kuanzisha biashara yake mwenyewe ya uvuvi na usafirishaji wa samaki. Juma alitumia mtaji huo kwa busara, akifanya kazi kwa bidii na uaminifu. Biashara yake ilikuwa kwa kasi, na baada ya miaka michache alikuwa mmiliki wa meli kadhaa za uvuvi na maghala makubwa ya samaki. Aliweza kuajiri watu wengi na jina lake likawa la heshima katika ulimwengu wa biashara. Licha ya mafanikio yake makubwa, Juma hakusahau asili yake. Alikumbuka shida alizopitia na jinsi Mzee Ayubu alivyomsaidia. Alijenga shule na hospitali ndogo katika kijiji chake cha zamani, akitoa msaada kwa watoto yatima na wajane. Siku moja, akiwa katika mkutano wa kibiashara mjini, Juma alikutana na Mzee Ramadhani. Mzee Ramadhani alikuwa amezeeka sana na afya yake ilikuwa imedhoofika. Macho yake yalikuwa yameingia ndani na alionekana amechoka na kusumbuliwa na mawazo. Alikuwa akijaribu kuuza mali chache alizokuwa nazo ili kulipia matibabu ya Baraka, ambayo sasa alikuwa ameingia zaidi katika matumizi ya dawa za kulevya na alikuwa mgonjwa sana. Mzee Ramadhani hakumtambua Juma mara moja. Alimwona tu kama mfanyabiashara mmoja kati ya wengine wengi. Juma kwa upande wake alimtambua baba yake mara moja. Moyo wake ulijaa hisia mchanganyiko, huruma, huzuni na pia shukrani kwa malezi ya baba yake, hata kama yalikuwa hafifu kutokana na mazingira magumu. "Baba Ramadhani," Juma alimwita kwa sauti ya upole. Mzee Ramadhani alishtuka na kumtazama Juma kwa makini. Haikuwa rahisi kumtambua Juma kutokana na mabadiliko makubwa ya mafanikio na sura yake ya kiume, tofauti na mtoto wake duni. Lakini baada ya Juma kujitambulisha, machozi yalianza kumtoka Mzee Ramadhani. Alimkumbatia Juma kwa nguvu, akilia kwa furaha na majuto. "Mwanangu Juma, umekuwa mtu mkubwa, nimekumisi sana."
Mzee Ramadhani alimweleza Juma kuhusu hali mbaya ya familia, jinsi Baraka alivyokuwa ameingia katika uraibu wa bangi na jinsi Mama Aisha alivyokuwa akiteseka. Alimwomba Juma msaada bila kujua kwamba Juma alikuwa ameshajipanga kumsaidia tangu muda mrefu. Juma alimpeleka baba yake hospitali, akilipia matibabu yake yote, kisha aliamua kurudi nyumbani kwao kijijini. Alijua kwamba safari hii haingekuwa rahisi. Kulikuwa na vidonda vingi vya zamani, na alijua kwamba Mama Aisha angekuwa amebadilika, ingawa hakuwa na uhakika wa jinsi gani. Moyoni mwake kulikuwa na hamu ya kuona familia yake, hata wale waliomtesa. Aliamini katika msamaha na alitaka kutumia mafanikio yake kuleta matumaini na uponyaji. Kijiji chao kilikuwa kimebadilika. Nyumba yao ilionekana chakavu na imetelekezwa. Baraka alikuwa amekonda sana na macho yake yalikuwa mekundu. Alikuwa akining'inia katika makundi ya vijana waliovuta bangi, akiwa amepoteza mwelekeo kabisa. Mama Aisha alikuwa amezeeka sana na uso wake ulijaa mikunjo ya wasiwasi na huzuni. Alionekana amechoka na moyo wake ulikuwa umevunjika kutokana na tabia ya Baraka. Juma alisimama mbele ya nyumba yao akivuta pumzi ndefu, tayari kukabiliana na historia yake. Juma alipoingia ndani, Mama Aisha alishtuka. Hakumtambua Juma. Alimuona tu kama mgeni na macho yake yalijaa hofu. Mzee Ramadhani aliyekuwa amemfuata Juma alimwambia Mama Aisha, "Aisha, huyu ni Juma mwanetu." Mama Aisha hakuamini macho yake. Alimtazama Juma akiangalia uso uliokomaa, nguo zake safi na tabasamu lake la upole. Alikumbuka jinsi alivyomnyanyasa Juma, jinsi alivyomsukuza nyumbani na jinsi alivyomfanya ateseke. Huzuni na majuto yalimfunika. Alianza kulia akipiga magoti mbele ya Juma. "Juma mwanangu, nisamehe, nimekosa sana kwako, nimekuwa mama mbaya." Juma alimnyanyua Mama Aisha na kumkumbatia. "Mama, nimekusamehe. Ninajua ulikuwa ukifanya kile ulichokiona kuwa bora wakati huo." Maneno haya yalimshangaza Mama Aisha na Mzee Ramadhani. Walitarajia Juma awe na chuki, lakini alikuwa mjaa upendo na huruma. Juma aliwapeleka Baraka na Mama Aisha hospitali mjini kwa matibabu. Baraka alipewa matibabu ya uraibu wa dawa za kulevya, na Mama Aisha alipata ushauri nasaha kwa ajili ya kukabiliana na hisia zake za majuto na kupendelea. Ilikuwa safari ndefu na ngumu kwa Baraka kuacha uraibu, lakini kwa msaada wa Juma na wataalamu, hatimaye alifanikiwa. Baraka aliyekuwa akizama kwenye giza, sasa alikuwa akipata nuru. Alijifunza kuwajibika na kuanza maisha mapya. Juma pia alijenga nyumba mpya kwa ajili ya familia yao kijijini na akahakikisha kwamba Mzee Ramadhani anapata matibabu sahihi na utunzaji mzuri. Alianzisha miradi ya maendeleo kijijini, akitoa ajira kwa vijana na wanawake. Maisha yao yalibadilika kabisa. Nyumba iliyojaa huzuni na mateso sasa ilijaa upendo, amani na furaha. Mama Aisha alijifunza somo muhimu sana. Alijuta makosa yake zamani na alitumia muda wake mwingi akimhudumia Baraka na kumshukuru Juma. Aligundua kwamba upendo wa kweli hauna mipaka na kwamba watoto wote wanastahili kupendwa na kuthaminiwa bila kujali damu. Juma, mtoto wa kambo aliyenyanyaswa, alikuja kuwa nguzo ya familia yake na jamii yake, akionyesha kwamba hata katika giza totoro, mbegu za matumaini na ukarimu zinaweza kuchanua na kuleta nuru isiyo na kifani.